Karibu mwana kabumbu, ni kupitisha katika viwanja mbalimbali vya michezo, na hii ni Bongo Plus na mimi ni Ismail Mshana. Simba na Ihefu wametoshana nguvu kwa goli 1-1. Ihefu walianza kupata goli kipindi cha kwanza na Simba kipindi cha pili wakarudisha. Mnyama anaona hali mbaya ise, wanatakiwa kufanya mabadiliko makubwa sana. Yaani wanakosea pasi kirahisi, wanakosa nafasi nyingi za wazi kwenye kuzuia hadi huruma. Wanaacha nafasi kubwa sana kwenye maeneo matatu, kiungo chao kipo mbali na walinzi. Nafasi between the line, then safu ya ushambuliaji ipo mbali na kiungo. Ngumu huduma kufika kwa wakati sahihi. Yule Che Malone mwamba ni kitasa ise, lakini Enoch Inonga inatakiwa kurudisha akili yake uwanjani. Rupia top top striker. Nikukumbushe tu Simba Sports Club katika michezo minne aliyocheza kwenye mashindano yake yote ameshindwa kushinda katika michezo hiyo yote. Lakini nikukumbushe tu Abdulhak Benchikha, kwa taarifa zilizotufikia huko Singida, ameshindwa hata kupanda basi la timu kutokana na namna ambavyo anaamini wachezaji wake wamecheza vibaya. Nikukumbushe na kukurudisha nyuma pia katika mchezo wa Al Ahly wa hatua ya robo fainali ya CAF Champions League uliofanyika katika dimba la Benjamin Mkapa, Benchikha alipohojiwa alisema atoke nani aingie nani. Hii inaashiria kabisa katika kikosi cha Simba Sports Club Lunyasi hakuna watu wa maana, yani hakuna mtu akitoka aingie mtu. Na kukumbusha tu pia mwana Simba, Simba Sports Club tarehe 20 ataminya na nguvu na Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa, huko Young Africans wakiwa bora zaidi na kinara wa msimamo wa NBC Premier League. Simba Sports Club pamoja na Yanga wote wamecheza michezo 20, lakini Simba Sports Club yuko nafasi ya tatu akiwa nyuma ya Azam na Young Africans ambaye ni kinara wa ligi. Na ninakukumbusha tu miongoni mwa taarifa tulizonazo ni kwamba huenda Saido Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama, Henock Inonga Baka Varane pengine na Che Fondoh Malone wakaondoka Simba Sports Club katika msimu ukitamatika, huku Henock Inonga Baka akikutwa na tuhuma mbalimbali ikiwemo kuuza mechi tofauti tofauti. Katika siku ambayo Simba anafungwa goli 5 na Young Africans, lawama nyingi zilikuwa kwake Henock Inonga Baka Varane, lakini pia kwenye mchezo wa Al Ahly uliofanyika katika dimba la Benjamin Mkapa wa robo finali ya CAF Champions League pia lawama nyingi zilikuwa kwake Henock Inonga Baka. Unaweza kutuambia kwenye comment, je, kinachotokea katika kikosi cha Simba shida ni nini? Mimi naitwa Ismail Mshana na hii ni Bongo Plus.